Mbunge wa eneo bunge la Eldas Adan Keynan hii leo alikaribishwa mjini Eldas kwa shangwe na mbwembwe. Mbunge huyo ambaye ni naibu mwenyekiti wa muungano wa Azimio na pia katibu wa chama cha Jubilee alihutubia umati wa watu waliojitokeza kumkaribisha, huku akidokeza kuwa ataendeleza maendeleo zaidi sehemu hiyo iwapo atachaguliwa tena Agosti 9.
Mimi nawahakikishia na nitasema kila wakati, tunataka jina Eldas isifike, maendeleo ifanyike kila mmoja wetu. Na leo ningependa niwaeleze, katika Eldas kuna miji 43. Katika Eldas we have 43 settlements, na tumefunga mambo ambayo inahusu settlements. Ile misho tunajua ni pale iko. Mimi nawaahidi na inshallah, wakati baada ya kuchaguliwa, inshallah mimi kazi yangu na wakati huu itakuwa kitu ya kwanza ni empowerment ya wamama na wa vijana. Najua maendeleo tutafanya na ni kazi yangu, na inshallah kila kijiji kati ya hizo 43 ni nia yangu kila kijiji iwe na maji. Semeni maji kwanza, ya pili afya, ya tatu shule, ya nne network, ya tano security, ya sita unajua ni gani? Administration kiserikali. Kuna sehemu zingine ambayo haina wakilishi wa chiefs na sehemu zingine. Tukifanya hivyo, si Eldas itakamilika? Hapo ndio mimi Mungu akitujalia nitasema nimefanya kile nimetamani kuifanyia sehemu wakilishi wa Eldas.
Keynan alichukua fursa hiyo pia kumpigia debe kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua, akisema kuwa muungano huo utaleta manufaa mengi kwenye kanda ya kaskazini mashariki.
Kwa vile tulikuwa juzi sehemu zingine na kutupitia hapa, ningependa mpokee salamu ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mmepokea salamu zake? Kwa kauli moja tunataka tuseme Raila the fifth. Raila the fifth. Raila rais ya tano wa nchi yetu tukufu inshallah. Na mjumbe ya Eldas 2022 Adan Keynan. Women Rep ya Wajir 2022. Lakini niambie kitu kimoja. Kwa nini mimi naunga mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Niwaeleze. Amesema elimu kwa wafugaji itakuwa jukumu ya kwanza ya serikali ya Azimio, na wale wa vijana ambaye watahitimu kuingia shule ama college ya walimu watakuwa na grade ya D plus and above. Sio ni kitu moja muhimu sana kwetu? Ya pili, alisema pia kutakuwa na insurance, bima ya wafugaji. Mbona mali yetu inakufa kila mahali kwa sababu ya ukame. Hiyo pia ni muhimu sana. Ya tatu, alisema atalete sitima, yani ile inaitwa sio kama hii ya generator, national grid kutoka Nairobi all the way. Alisema pia atalete barabara ya lami kutoka Wajir mpaka Moyale.
Hata hivyo, mbunge huyo alionekana kushika mori kuhusu tukio la hapo jana ambapo msafara wake ulivamiwa na mawe katika eneo la Basir. Keynan sasa ametoa wito kwa wapinzani wake kuacha siasa za fujo na kufanya kampeni za amani.
Na ningependa niwahimize wale wananiunga mimi mkono, tunataka wakati wowote tudumishe amani, tudumishe undugu. Hata mkifurugwa msikubali kufurugwa, kwa sababu jina ya Eldas ni muhimu kuliko mtu yote. Wakati wowote tunafanya campaign, lakini sisi bado ni ndugu, si ndio? Na wadada, si ndio? Kwa hivyo wakati huu ningependa niwahimize tukae kwa amani, tuendelee kufanya kazi yetu, tuendelee tufanya campaign.
Akimalizia hotuba yake, Keynan amewarai wakazi wa Eldas kumuunga mkono mgombea wa kiti cha mwakilishi wa wanawake Bare Dis, na pia ameahidi kuwatangazia wakazi wa Eldas hivi karibuni mwelekeo mwafaka kwenye kiti cha ugavana.
Raila TV, Raila Tialala, Raila Tialala, Adan Keynan TV, Adan Keynan Tialala, Baray Dicis TV, Baray Dicis Tialala, Baray Dicis Tialala.
Zamzam Ahmed, SOFAB TV.